Salamu wapendwa, popote mnapopatikana. Kwa majina yangu kama kawaida, naitwa Veronica Hamisi Munkunda. Mimi ni mwanafunzi wa mzaliwa wa pili Zulula 100, mwalimu wetu mkuu ambaye tayari yupo kwenye hali hii inayoonekana jamani. Kwa hiyo tuna neema sisi ambao tupo katika kipindi hichi cha mwalimu wetu mkuu ambaye yupo kwa sasa katika hali hii inayoonekana. Wapendwa, kabla ya yote namshukuru Loba kupitia neno lake kwa yote ambayo anatutendea kupitia neno lake. Loba ni mzuri kila wakati. Loba anazidi kutuonesha njia ya kupita kupitia neno lake ili tuweze kusonga zaidi katika njia hii ya utakaso. Siku ya leo wapendwa, mimi niwashukuru pia wote ambao mnatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Nawashukuru sana katika mafundisho yetu mbalimbali. Iko chaneli yetu kuu ambaye ni ya mzaliwa wa pili mwalimu wetu mkuu ambayo inaitwa Zulula 100 katika lugha ya Kifaransa. Ukiingia YouTube utaikuta. Pia ipo chaneli ya Kiswahili ambayo anafundisha kaka yetu Imani Msimbwa. Kwa hiyo ipo chaneli yetu inaitwa Imani Msimbwa YouTube, ukiingia unakuta mafundisho yote ambayo tunaendelea kuyafuatilia kila wakati. Pia ziko chaneli zingine nne za Kiswahili ambayo iko chaneli ya Ukweli wa Asili, pia kuna chaneli ya Uamsho wa Kweli, pia tuna chaneli nyingine ya Mtu Huru, eh? Pia tuna chaneli nyingine ya Mpambanaji wa Kike. Kwa hiyo zote hizo ni chaneli zetu ambazo zinafundisha mafundisho haya ya kweli katika mwendelezo wa haya mafundisho ambayo tulikuwa tunaendelea nayo. Kwa hiyo wapendwa, siku ya leo tena nimekuja tena na mada nyingine. Nimekuja tena na ujumbe mwingine na mada nyingine na tema nyingine ambayo inasema picha ya mwanamke kwenye mabano aliyeanzishwa shujaa. Picha ya mwanamke kwenye mabano aliyeanzishwa shujaa. Tema hii inatoka kwenye kitabu cha Kalata Ndimsi. Kitabu cha Kalata Ndimsi ni kitabu cha maajabu, kitabu cha siri cha maajabu ambacho kipo ndani ya Kalata Mbale Bible. Hii ndo Biblia halisi, kila kitu kwa uhalisia kweli tupu iko hapa. Kwa hiyo hii Kalata Ndimsi iko ndani ya kitabu hiki cha Kalata Mbale. Kwa hiyo tunaenda kusoma sasa katika kitabu cha Kalata Ndimsi katika kitabu cha Biala Bamnia, kinaitwa Biala Bamnia. Katika Biblia za kisasa hichi kitabu kinaitwa Methali, Methali, kitabu cha Mithali. Kwa hiyo tunaona katika kitabu hichi tutasoma kitabu hichi cha Biala Bamnia 31 mstari wa 9 mpaka wa 18, ambao ukienda huko kwenye Biblia za kisasa pia utaona hiyo hiyo Mithali 31, utaanza mstari wa 10 mpaka wa 19 utaona hapo, lakini ilivyoelezewa kwenye Biblia za kisasa sio uhalisia kama ilivyo huku kwenye kitabu cha Kalata Ndimsi kwenye ukweli wenyewe halisi. Kwa hiyo jamani, tunaenda kuingia sasa hapa ili tuweze kujua hii picha ya mwanamke aliyeanzishwa shujaa anakuwa namna gani. Tumejifunza pia katika hizi siku za karibuni hapa kwenye chaneli zetu, chaneli yetu ya Imani Msimbwa, kulikuwa kuna mwanamke ambaye yuko juu, yani mwanamke mwenye mamlaka zaidi ya mme wake. Kwao tuliona namna gani yule mwanamke ambaye ana mamlaka kwa mme wake. Lakini tutakuja sasa hapa tuone, tunafundishwa picha halisi ya mwanamke aliyeanzishwa ambaye ni shujaa. Kwa hiyo tutajifunza hapa ili tuweze kujua ni namna gani sasa huyu mwanamke ambaye ameanzishwa ambaye ni shujaa yuko namna gani kutoka kwenye kitabu cha Biala Bamnia Mithali. Anza mstari wa 9. Tutaanza mstari wa 9 unasema hivi: mwanamke kwenye mabano aliyeanzishwa shujaa ni ugunduzi halisi, alama ya kushangaa, ana thamani kuliko lulu. Tunaona huyu mwanamke, picha ya mwanamke, tunapewa picha ya mwanamke aliyeanzishwa shujaa anakuwa namna gani? Tunaona hiyo picha sasa hapa kwamba mwanamke aliyeanzishwa shujaa ni ugunduzi halisi, ana thamani kuliko lulu. Tunaijua lulu thamani yake ilivyo. Tunaona ukisikia lulu kwa kweli ina thamani kubwa.
Lulu ina thamani kubwa sana. Lakini tunamwona mwanamke huyu, picha ya mwanamke huyu ambayo tunaelezwa hapa na kitabu hichi cha Mithali ambaye ni ya nabii wetu Mormon. Kwenye Biblia za kisasa wamemuita Solomon au Suleiman. Nabii Suleiman kwenye Biblia za kisasa, lakini kwenye ukweli ndo huyu Mormon ambayo anatuelezea haya kwamba mwanamke huyu ana thamani kuliko lulu. Kwa hiyo jamani, ili uwe na thamani lazima uanzishwe na neno la loba, lazima uanzishwe na neno la tetee. Kwa hiyo ili uwe na thamani lazima uanzishwe na neno la tetee. Kwa hiyo ili sasa thamani yako irejee, maana tunajua kabisa katika historia yetu iliharibiwa na wazungu na damu mchanganyiko, historia yetu ikapotea, historia yetu yani ikachakachuliwa, lakini sasa ukweli umerejea. Mzaliwa wa pili amekuja, yupo katika hali hii inaonekana, kuja kuturejesha kwenye ukweli halisi na kuja kuturejesha hasa. Neno leo linataka kuongea na mwanamke. Wewe mwanamke, popote unaponisikiliza, dada, popote unaposikiliza, neno siku ya leo linataka kuongea na wewe kwamba ili thamani yako irejee, lazima uanzishwe na neno la tetee, lazima uanzishwe na neno la loba. Kwa hiyo nimekuja kukueleza tu wewe mwanamke kwamba neno kupitia mzaliwa wa pili linatueleza kwamba ili uwe mwanamke shujaa ambaye umeanzishwa, lazima uanzishwe na neno la tetee. Kwa hiyo wewe mwanamke ambao huko unadharauliwa, eh? Jiulize wewe dada, jiulize wewe mwanamke, popote unapojisikiliza, thamani yako iko wapi? Je, thamani yako bado ipo? Kama unadharaulika, kama thamani yako haipo, ina maana tayari sasa hauna uanzishwaji wa neno hili la tetee, hauna uanzishwaji wa habari hii njema ya neno la loba ambayo nimekuletea siku ya leo. Kwa hiyo njoo sasa twende nami ukanisikilize mpaka mwisho, ili uone sasa namna gani picha ya mwanamke aliyeanzishwa ambaye ni shujaa anakuwa namna gani. Kwa hiyo tumeona hapa ana thamani kuliko lulu. Kwa hiyo tunaona kabisa mwanamke ambaye ana thamani kuliko lulu, ina maana thamani yake iko ya hali ya juu. Tayari ukiwa una thamani, ukiwa umeanzishwa na neno la loba, ina maana lazima mwenendo wako utakuwa unaenenda sawasawa na neno la tetee. Tayari utakuwa unaenenda kwa kumheshimu loba, kwa kumheshimu tetee. Unaona? Kwa tunaona kabisa namna ambavyo thamani yako sasa itarejea kama utalijua neno la loba, kama utaijua hii kweli, thamani yako itarejea. Nikimtolea mfano mwanamke Debora. Debora katika lugha ya asili anaitwa Ndombi. Huyu Ndombi alikuwa ni yule Debora sasa kwenye Biblia za kisasa alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa ni nabii wa kike, yaani alikuwa ni mwamuzi pia alikuwa ni nabii wa kike. Kwa hiyo tunaona thamani yake, tunaona yule amiri jeshi au yule mkuu wa majeshi jinsi ambavyo aliamriwa na Debora kwenda kufanya kazi fulani. Kwa hiyo alikuwa ana nguvu na alikuwa ana thamani kubwa Debora hata kumwamuru mkuu wa majeshi kwamba afanye kazi fulani. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ukiwa na neno la tetee ukawa mwanamke shujaa, unaweza hata yani wewe sasa ukiwa na neno unaweza hata ukamwamuru mkuu wa majeshi gani, anaweza akanali kwa sababu una nguvu ndani yako. Kwa hiyo tunaona kabisa hapa huyu mwanamke, picha ya mwanamke ambaye ameanzishwa ana thamani. Alimwamuru mkuu wa majeshi akaenda kufanya, na huyo mkuu wa majeshi aliiona thamani ya Debora, aliiona thamani ya Debora. Kwa hiyo yeyote ambaye anakudharau ni kwa sababu tu hujaingia huku ndani. Lakini wapendwa, wewe mwanamke ambaye unanisikiliza popote ulipo, ingia huku ndani ili uwe na thamani kuzidi hata lulu. Utakuwa na thamani kubwa, thamani isiyoelezeka, kwa sababu utakuwa umeanzishwa kwa neno la tetee. Kwa hiyo tunaendelea sasa katika mstari wa 10. Mstari wa 10 unasema, mme wake aliyeanzishwa huweka tumaini lake kwake. Kwa hiyo tunaona huyu mwanamke aliyeanzishwa ambaye ni shujaa, mme wake huwa anaweka tumaini kwake. Mwanaume kuweka tumaini kwako au mme wako kuweka tumaini kwako, ina maana mwanaume hawezi akaweka tumaini kwa mtu ambaye haeleweki, kwa mtu ambaye hana uanzishwaji wa neno la roba, ambaye hakuamini. Yeyote anayeweka tumaini kwako, ina maana amekuamini. Kwa hiyo ninaamini kabisa wewe kama dada, wewe mwanamke, wewe dada, popote ulipo, wewe mme wako ili aweke thamani kwako, lazima uwe umeanzishwa na neno la tetee. Kwa hiyo anasema mme wake aliyeanzishwa huweka tumaini ndani yako, yani huweka tumaini lake kwake. Kwa hiyo kwa wewe ambao bado hujaijua hii kweli, unaona mme wako anakudharau, ni kwa sababu huyo mme wako hajaanzishwa. Lakini akianzishwa akaijua hii thamani ulionayo, lazima tu ataweka tumaini lake kwako wewe, kwa sababu utakuwa una vitu vya kipekee ndani yako, kwa sababu utakuwa una thamani kuliko hata ile lulu. Kwa hiyo atakutumainia kwa sababu umeanzishwa kwa neno la tetee, kama ya hii tunaona hapa inayotufundisha kwamba picha ya mwanamke ambaye ameanzishwa shujaa anakuwa namna gani. Kwa hiyo tunatakiwa kuanzishwa na neno la roba ili waume zetu sasa, mme wako wewe dada, mme wako wewe mwanamke ambao upo huko, ataweka tumaini lako kwako, mwanaume aliyeanzishwa. Kwa hiyo nakukaribisha sasa huku katika zizi la mzaliwa wa pili, ili uwe shujaa katika neno, ili uweze sasa hata mme wako akuheshimu na aone thamani yako. Anaendelea kwa kusema mstari wa 10 kwamba hatumii vibaya mali yake. Kwa hiyo mwanamke mwenye heshima, Mwanamke ambaye ana heshima, ambaye analiheshimu neno la tetee. Tumeona mwanamke huyu anayeanzishwa, ina maana ni mwanamke ambaye anatii neno la roba, ni mwanamke ambaye anafata sheria za neno, ni mwanamke ambaye anaenenda sawasawa na sheria za neno. Kwa hiyo tunaona kabisa mwanamke huyu anaweza akamfanya mme wake asitumie fedha zake vibaya, asitumie mali zake vibaya. Asitumie vibaya mali yake huyo mwanaume mume wake. Kwa sababu gani? Unakuwa umeanzishwa kwa unajua namna ya kuweka vitu vizuri. Hata mme wako akitaka kutumia hela vibaya, yani anaona kabisa mke wangu mimi ataniuliza hii mali nimeitumia vibaya, nimeitumia wapi? Atauliza kwa sababu tayari utakuwa kila kitu unataka kiende katika hali nzuri. Kwa hiyo mwanamke ambaye ni shujaa aliyeanzishwa kwa neno la tetee, mme wake huwa anamfanya mme wake aweze kutumia mali yake vizuri, aweze kutumia mali yake vizuri. Kwa tunaona kabisa katika mstari wa 10 kwamba hawezi kutumia vibaya mali yake kwa sababu ya huyu mwanamke hapa ambaye tayari ana yeye mme ana tumaini lake amelipeleka kwake, kwa sababu ya ile hali ya uanzishwaji wa neno la tetee. Kwa tumeambiwa kwamba aliyeanzishwa ni yule aliyepokea Modimo Sangi, yani Roho Mtakatifu. Kwa tunaona mwanamke huyu hapa ambaye tunajifunza siku ya leo tayari ana Modimo Sangi ndani yake, tayari ana Roho Mtakatifu ndani yake. Kwa hiyo ambaye ana Roho Mtakatifu ndani yake, kwa anamuongoza kila hatua kwa ukamilifu kabisa, kwa sababu neno ni ukamilifu wenyewe, neno ni kila kitu kwa ukamilifu. Kwa hiyo tunaendelea sasa katika mstari mwingine wa 11. Anasema hamdharau kamwe, koma, bali humpa furaha siku zote za uwepo wake katika hali hii inayoonekana. Tunaona jamani picha ya mwanamke ambaye ameanzishwa, kwamba mwanamke aliyeanzishwa yani hamdharau kabisa mme wake. Hawezi kumdharau kwa sababu anajua thamani ya mme wake. Anajua mume ni kichwa cha familia. Anajua mume ni kichwa. Kwa hiyo huwezi kumdharau. Hata kama nina cheo kikubwa kuzidi mme wangu, kama nimeanzishwa kwenye neno la roba, neno linatufunza kuwaheshimu waume zetu. Neno linatufunza namna ambavyo unaweza kumheshimu mume wako na nafasi yako katika familia ni yani katika kwa mume wako nafasi yako ikoje. Kwa hiyo neno linatufunza.
Kwa hiyo wewe dada, wewe kaka ambaye bado hujaingia huku ndani kwenye neno la Luba, jamani, ninakusihi uingie huku ili upate mafundisho haya, thamani yako irudi, ambayo tayari thamani yako iliharibiwa na wazungu na damu mchanganyiko, iweze kurudi na kurejea, ili kusudi sasa uweze kuishi bila kumdharau mume wako. Wanaume hawapendi kudharauliwa jamani, na wanaume hawapendi kwamba wewe mwanamke uwe juu ya mume wako, haitakiwi na ni kufuru kwamba mwanamke kuwa juu ya mme wake haitakiwi, neno halikubaliani na hiko kitu, pia hairuhusiwi, ni kufuru ya hali ya juu. Kwa hiyo tujifunze kupitia picha hii ya mwanamke huyu kwamba hawezi kumdharau mme wake, pia anampa furaha. Tumeambiwa humpa furaha siku zote za uwepo wake katika hali hii inaonekana. Kwa hiyo wewe kama mwanamke sasa ambao tunajifunza kutoka kwa huyu mwanamke ambaye ameanzishwa, hata sisi ambao tumeneemiwa pia tunajifunza kwenye picha ya mwanamke huyu aliyeanzishwa kwamba kumbe tunatakiwa kuwapa waume zetu furaha maisha yao yote, yani maisha yote ambayo umejaliwa kuishi hapa katika hali hii inaonekana, tuwape waume zetu furaha. Wewe dada, wewe kaka, popote ambako unanisikiliza, wewe dada, wewe mwanamke, popote ulipo huko nako nisikiliza, usimame katika nafasi yako, umpe furaha mmeo. Sasa ili uweze kumpa furaha mmeo, ili uweze hata wewe kaka ambao tunatumaini tuwe na wanawake mashujaa, ingia kwenye hili neno ili naweze kupokea mafundisho, ili sasa hata kama ukiweka tumaini lako kwa mke wako unakuwa salama, kwa sababu anakuwa ameanzishwa kwa neno la Tetea. Kwa nitaendelea sasa katika mstari wa 12. Mstari wa 12 unasema hivi: yeye hununua sufu na kitani na kufanya kazi kwa bidii kwa mikono yake. Tarudia tena. Yeye hununua sufu na kitani na hufanya kazi kwa bidii kwa mikono yake. Sufu na kitani. Sufu na kitani jamani, ni matiro fulani ambayo zamani walikuwa wanachukua hayo matiro kwa ajili ya kutengenezea mavazi. Kulikuwa kuna mavazi ya sufu na mavazi ya kitani safi, ni mavazi fulani yenye thamani. Kwa hiyo alikuwa ananunua haya material kwa ajili ya kutengenezea hizo nguo za kitani na sufu. Kwa hiyo alikuwa ananunua sufu na kitani, ananunua hivyo vitu vya thamani kwa ajili ya kuja kutengeneza sasa. Maana inaonekana huyu picha ya huyu mwanamke alikuwa kazi zake ilikuwa ni kutengeneza hayo mavazi kwa ajili ya makuhani. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba alikuwa ananunua hayo material sasa, eh? Alikuwa ananunua hayo material na anafanya kazi kwa bidii. Kazi ya mikono yake alikuwa anaifanya kwa bidii. Kwa hiyo tunaona hata sisi kina dada, hata sisi wanawake, nyie ambao bado hamjaingia kwenye ukweli huu, tunaona kabisa kuna vitu ambavyo tunafanya, tunaagiza vitu mbalimbali huko ambavyo tunakuja tunafanya, vinatusaidia katika kazi za mikono yetu, katika biashara mbalimbali ambazo tunafanya. Tunaagiza bidhaa, tunaagiza vitu fulani ambavyo vitatusaidia kwenye kazi za mikono yetu. Sasa picha ya mwanamke huyu, yeye alikuwa anaagiza hizi sufu na kitani kwa ajili ya kufanya kwa bidii kazi yake. Inaonekana kazi yake ilikuwa inahusu sana kushona hizi nguo za sufu na kitani katika mstari wa 12. Tutaendelea sasa katika mstari wa 13 baada ya kuona mstari wa 12 kwamba alikuwa ananunua hayo material ambayo ilikuwa ni material ya thamani, material ya thamani kwa ajili ya kazi ya mikono yake. Mstari wa 13 unasema kama meli za biashara, koma, yeye huleta chakula chake kutoka mbali. Kama meli za biashara. Kwa hiyo inaonekana alikuwa anasafirisha bidhaa zake kwenye meli kuja hadi mahali alipo. Anasema yeye huleta chakula chake kutoka mbali. Kwa hiyo alikuwa anasafirisha hizo bidhaa zake za biashara kuja huku, na akifanya biashara yake anapata kipato. Kwa kile chakula kile tulikuwa tunasema kwamba ni chakula chake kutoka mbali, kwamba bidhaa alizokuwa anaziagiza ni kutoka mbali. Kwa hiyo unachokipata hiko kilikuwa kinatoka mbali. Kwa hiyo tunaamini hata sasa hivi kuna biashara ambayo sisi wanawake, nyie ambao mnanisikiliza ambaye ni kina dada wanawake ambao mna biashara zenu mnaagiza huko nje, labda biashara ya mikoba, wanawake unaagiza huko nje, unakuja huku unafanya kwa bei Na unaagiza kwa bei nafuu, unakuja huku unauza. Kwa mfano sisi ambao tuko huku wasee, unaagiza labda mikoba huko China au wapi, ukileta huku unauza kwa bei ya huku, kwa unapata faida. Kwa faida yako unakuwa umeipata kulingana na neno. Ni kazi ya mikono yako, ni faida pia ulioipata kulingana na kazi ya mikono yako, kulingana na neno pia. Kwa tufanye biashara zetu, lakini kulingana na neno kwamba yeye huleta chakula chake kutoka mbali. Huleta chakula chake kutoka mbali. Kwa hiyo hii nimeielezea kimwili zaidi, lakini ukiingia kiroho kwamba alikuwa yeye huleta chakula kutoka mbali, tunaweza tukaichukulia kwamba ni chakula cha kiroho ambacho tunakipata kutoka kwa mledi. Mledi wetu ametuletea chakula kutoka mbali, lakini sisi kutoka huko, yani ni mbali kabisa kwenye uwepo sio kuwepo, tunaletewa sisi watoto, tunakula hicho chakula na hatimaye sasa tunapata kile ambacho tulikuwa tumekusudia. Kwa hiyo mwanamke huyu, picha ya mwanamke huyu alikuwa anafanya, anaonekana anafanya biashara na biashara yake, matiro yake alikuwa analetwa kwa meli. Mstari wa 14 unasema hivi: yeye huamka kabla ya mapambazuko, koma, anatayarisha chakula kwa ajili ya familia yake, koma, na kuwagawia wanawake wasaidizi wake, nukta. Tunaona jamani, mwanamke, picha ya mwanamke aliyeanzishwa ambaye ni shujaa, mwanamke mpambanaji, mwanamke shujaa, alikuwa anaamka kabla ya mapambazuko, alfajiri. Tunasema alfajiri, kabla hapajakucha ameshaamka. Wewe dada, wewe mwanamke ambaye unanisikiliza, je, huwa unaamka kabla ya mapambazuko? Huwa unaamka kabla, yani ile alfajiri? Huwa unaamka kabla ya mapambazuko? Jiulize, je, ni kweli unaamka kabla ya mapambazuko? Jibu ni hapana. Kwa sababu gani? Utandawazi, sijui ni kitu gani, hatufanyi vile kama tunavyoona kwa mapatriaki wetu jinsi ambavyo walikuwa. Hapa nimetoa mfano wa Debora jinsi alivyokuwa. Alikuwa ni mwanamke ambaye ni shujaa, mwanamke ambaye ni shujaa. Mledi pia alitutolea mfano mzuri kwa mama yetu Muto, ambaye kwenye Biblia za kisasa anaitwa Eva, jinsi alivyokuwa shujaa na alikuwa mzuri. Jamani, ili uwe mzuri lazima uanzishwe na neno la tetee. Lazima uzuri uanzie ndani ndipo utoke nje, kwa sababu huwezi ukasema fulani ni mzuri ni mwizi, fulani mzuri ni mzinzi, fulani ni mzuri anasema uongo, fulani ni mzuri yeye ni msingiziaji. Hapana, wewe unakuwa mbaya. Yaani ukidhihirisha hizo hali zipo ndani yako, huo tayari umeshakuwa ni mbaya, huwezi kuwa mzuri tena. Mwanamke mzuri ambaye tunamwongelea hapa kama mama yetu Muto ni uzuri wa ndani. Tukimwelezea patriaki wetu Eyume, matiaki wetu samani, matiaki wetu Eyume jinsi alivyokuwa, yani uzuri ulikuwa ndani unatoka mpaka nje. Kwa sababu uweze kusema jamani dada fulani ni mzuri lakini ndani yake ni mwizi. Hapana, huo sio uzuri, ni ubaya. Jamani dada fulani ni mzuri lakini ni muongo. Hapana, huo tayari ni ubaya. Akishaweka tu kasoro tayari hakuna uzuri tena, hapo ni ubaya. Lakini tunajifunza kwa mama yake wetu walikuwa ni wazuri. Muto tunaelezwa na mwalimu wetu alikuwa ni mzuri. Yaani wewe upende usimpende, lakini anavutia. Pale unapomwangalia tu anavutia, kwa sababu alikuwa na uzuri wa hali ya juu. Alikuwa na uzuri wa hali ya juu. Kwa hiyo ninapoongelea kwamba mwanamke anaamka kabla ya mapambazuko, kwa sasa hivi hamna hata mwanamke ambaye anaweza akaamka ile mapema kufanya vile ambavyo tunafundishwa namna ya unaamka. Kama huyu mwanamke aliyeanzishwa, unatakiwa kuamka mapema, kutayarisha chakula kwa ajili ya familia yako, pia kugawa kwa wanawake wasaidizi wake. Kwa hiyo inaonekana hii picha ya mwanamke huyu alikuwa wasaidizi, alikuwa na wasaidizi wake ambao walikuwa ni wanawake wasaidizi, labda katika kazi ya mikono yake na katika biashara yake yeye amekuwa anafanya, labda na shughuli zake za pale nyumbani, alikuwa ana wasaidizi wake. Kwa hiyo alikuwa anaamka mapema, anaandaa chakula kwa ajili ya familia yake na kwa ajili ya wale wasaidizi wake anawagaia pia. Kwa hiyo tunaona hata sasa hivi jamani, wewe dada huko ulipo, wewe mwanamke unaonisikiliza, Unakuta katika kuamka mapema, labda hatuamki mapema. Neno hapa linatufunza mwanamke shujaa ambaye ameanzishwa katika neno la Roba ana hizi tabia kwamba ataamka kabla ya mapambazuko, ataandaa chakula. Ataandaa chakula cha familia, cha watoto wake kabla hawajaenda shule, anawaandalia chakula pale, wanakunywa chai ndipo wanaenda wapi? Shule. Sasa unakuta watoto wa siku hizi jamani, wanalelewa na dada zetu ambao wanatusaidia kazi, wale kina dada wanaotusaidia kazi. Kwa unakuta wewe unasaidiwa kazi na dada, na mtoto hajui kufanya kazi yoyote, kila kitu anakuwa tu yupo, dada naomba maji ya kunywa, dada naomba univalishe nguo, dada naomba chakula. Yaani hawezi kufanya kitu chochote, anakuwa like zezeta. Yaani hawezi kushika chochote kwa sababu kila kitu ataomba dada. Yeye amekaa kwenye TV anaangalia katuni, anaangalia sijui nini kwenye TV humo, mtoto analemaa, anakuwa hajui chochote, anakuwa hajalelewa kwenye misingi mizuri kwa sababu tumezoea kila kitu afanye dada, kila kitu afanye dada, lakini kwenye neno linakataa. Hata kama tuna wasaidizi wetu, hatukatai, neno halijakataa kuwa na msaidizi, hapana. Neno linakubali kuwa na msaidizi, lakini pia na wewe kama mzazi mlee mtoto kwenye maadili mazuri, umlee mtoto sawasawa na neno linavyotaka, ili mtoto mwisho wa siku aje kuwa shujaa, aje kuwa mpambanaji. Aidha mtoto wa kiume au wa kike atakuwa mpambanaji wa kiume kama ni wa kiume, kama ni wa kike atakuwa mpambanaji wa kike. Kwa hiyo tuwalee watoto kwenye misingi inayopaswa, na dada wanaotusaidia, tunashukuru dada ambao wanatusaidia kazi, lakini pia kuna siku na wewe unaamka unaandaa chakula kwa ajili ya familia yako, pia unamgaia na dada aliyopo, unagaia na kina dada ambao wanatusaidia kazi zetu, na wenyewe unaona siku hiyo leo kweli bosi wangu kanipikia chakula. Kwa hiyo tunaona hapa nimeelezea kimwili zaidi. Kwa hiyo tunaona hata kiroho hapa kwamba mwanamke, picha ya mwanamke aliyeanzishwa ni kwamba anaweza akaandaa mafundisho, akafundisha familia yake mafundisho ambayo yanapaswa kuwafundisha familia, pia akawafundisha na wanawake wengine, pia akafundisha na wanaume wengine. Kwa wanawake walioanzishwa wenyewe wanaweza wakawafundisha wanaume na wanawake kama alivyokuwa anafanya Debora. Kwa hiyo tunaona kabisa mwanamke aliyeanzisha ambaye anamudii anaruhusiwa kufundishwa, anaruhusiwa kufundisha pia, na yule ambaye tayari ameanzishwa, lakini ameneemiwa, lakini ameanzishwa kwenye kufundisha. Kwa hiyo inakuwa sasa ni uanzishwaji wa neno ambao tayari mwalimu wetu amesema labda huyu tayari hivi, kwa sababu yeye mwalimu wetu ndio neno lenyewe. Kwa hiyo tunaona kabisa tunazidi kuanzishwa kwa nyanja mbalimbali kama tunavyoona hapa, ili tuwe bora zaidi na tuweze kuwa mashujaa. Tunaona mstari wa 15. Mstari wa 15, jamani, nimeongelea mwanamke hapa, hata mimi nimenehemiwa tu, ila nimepata neema ya kuweza kutoa neno kama hivi. Kwa hiyo mstari wa 15 tunaona unasema hivi: baada ya kufikiria kwa uangalifu, koma, ananunua shamba kubwa kwenye mabano maendeleo ya kifedha kwa pesa alizopata. Kwa hiyo tunaona kabisa hata we mwanamke popote ulipo unakuwa una biashara zako, unaweza ukanunua mashamba, unaweza ukanunua kitu chochote, maendeleo yoyote ya kifedha unaweza ukafanya kwa pesa ambazo umepata. Kwa hata sisi wanawake tunaweza tukawa wanawake mashujaa ambao tunaweza tukapata vipato vyetu na tukawekeza kwenye sehemu mbalimbali. Hapa amesema kwamba ananunua shamba kubwa, anawekeza, ni maendeleo ya kifedha kwa pesa zile ambazo anapata. Kwa tusikariri tu kwamba mwanaume ndo anaweza kufanya kazi, lakini neno hapa linatuambia kupitia Mormon kwamba tunaweza tukafanya kazi na tukapata kipato na tukaweza kuanzisha tena miradi mingine ambayo itatuingizia kipato. Neno linaruhusu kabisa. Tunaendelea mstari wa 16. Kuanza kufanya kazi kwa bidii na kamwe haachi mikono yake kufanya kazi. Kwa hiyo tunaona kabisa mwanamke huyu, picha ya mwanamke aliyeanzishwa ambaye anaenenda kwa kufata misingi ya neno la Tetee kwamba haachi mikono yake kufanya kazi. Kwa hiyo anajitahidi katika kazi za mikono yake. Tunaona kabisa anajitahidi katika kazi za mikono yake.
Kwa hiyo tunaona kabisa hapa jinsi ambavyo tunaelezwa kwamba huanza kufanya kazi kwa bidii na kamwe haachi mikono yake kufanya kazi. Kwa anazidi kufanya kazi kwa bidii, anazidi kufanya kazi kwa bidii ili kusudi mwisho wa siku aweze kuwa shujaa, mwisho wa siku aweze kuwa na yeye anapata vipato mbalimbali na anaweza akasaidia familia pia. Na wewe mwanamke unaruhusiwa kumsaidia mume wako kimatumizi pia, maana tumezoea kwamba fedha ya mwanamke ni ya mwanamke na ya mwanaume ni ya mwanaume. Hapana, tusaidiane, sio changu ni changu, chako ni chako, hiyo inakuwa ni ubinafsi. Lakini tusaidiane katika majukumu ya ndani kama yapo, kama ni kusomesha watoto, kulipa ada, basi tusaidiane wote wawili. Kwa hiyo nitaendelea katika mstari wa 17 unasema, anaona kuwa biashara yake inakwenda vizuri. Naona kuwa biashara yake inakwenda vizuri, kwenye mabano mafanikio ya kijamii, nukta koma. Hata anafanya kazi usiku kutokana na mwanga unaomulika chumba alichopo. Kwa tunaona kwenye mstari wa 17 anaona kuwa biashara yake inakwenda vizuri, kwenye mabano mafanikio ya kijamii. Kwa tunaona kabisa mwanamke aliyeanzishwa ni mwanamke ambaye anaona kuwa biashara yake inaenda vizuri, mafanikio ya kijamii. Hata anafanya kazi usiku kutokana na mwanga unaomulika, mwanga unaomulika pale katika lile eneo ambalo yupo, kwamba kwenye kile chumba. Anamaanisha nini akisema mwanga unamulika kwenye eneo lile ambalo yupo, kwenye chumba kile ambacho yupo? Ninamaanisha nini hapa? Kwamba anaona kuwa biashara zake zinaenda vizuri kimwili. Nitaelezea kawaida tu kwamba biashara zake ambazo anafanya anaona zinaenda vizuri, ni mafanikio pia ya jamii, kwa sababu jamii inapokuona kwamba unafanya na zile kazi na majukumu yako ambayo haya ambayo unafanya ni jamii pia ambayo inasaidia kwamba jamii ambayo inaona kabisa kwamba unawasaidia kwamba fulani mwanadada fulani anafanya kazi hii na mimi napata nguvu pia ya kufanya kile ambacho natakiwa kufanya, kwa sababu naona dada fulani anafanya. Kwa hiyo ni kama mwanga ambao nimeupata kupitia dada fulani au mafundisho ambayo nimeyapata kupitia dada fulani. Kwa hiyo ni hivyo jamani, tuweze kuona kwa namna ya kimwili pia na kiroho kwamba ninaweza sasa nikaona namna ya kufanya mafanikio ya kijamii pia, hata nikafanya kazi vile ambavyo neno linanitaka nifanye, ili kwa ajili pia ya jamii, kwamba kiroho pia na kimwili, kwamba hapa nikielezea mafanikio ya kijamii vile ambavyo mfano nitakuwa mfano mzuri kwa wengine, yaani wengine tutajifunza kupitia huyu mwanamke aliyeanzishwa kwamba namna gani ambavyo anaweza akawa katika jamii, na mimi pia akiiga, na we dada ukaiga, na we mwanamke mwingine ulipokuwa ukaiga, basi umekuwa umetenda sawasawa na neno linavyotaka, kwa sababu kuona kwamba kazi alichofanya mwingine ni kizuri na mimi nikafanya, basi ni kama mwanga nimeuenda kuupata pale alipo, ni kama nuru, maana neno ni nuru. Neno likikaa sehemu ambayo ina giza, nuru inaangaza. Kwa ni hapa kwamba pale alipo mwanamke aliyeanzishwa, mwanamke mpambanaji, kunakuwa automatic kuna nuru, ambaye hiyo nuru itaangaza kila mahali, itaangaza kwenye jamii, itaangaza kwa dada wengine na wanawake wengine, na kuweza kujua kile ambacho wanafanya ni kizuri na wenyewe wakafanya kwa utukufu wa neno la Tetema. Mstari wa mwisho wa 18 ambao ni mstari wa mwisho unasema, mikono yake ina kazi ya kusokota sufu, koma, vidole vyake vinasuka nguo. Kwa hiyo tunaona mikono yake ina kazi ya kusokota sufu. Vidole vyake vinasuka nguo. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe picha ya mwanamke huyu ambaye alikuwa ni shujaa, kazi yake alikuwa anasokota zile sufu, alikuwa anatengeneza yale mavazi ya kitani ambayo niliwaambia mavazi yao yalikuwa ni mavazi ya thamani ambayo walikuwa wanavaa makuhani, watu yani walikuwa wanavaa watu walioanzishwa kipindi hicho.
Kwa hiyo ndio ilikuwa kazi yako kutengeneza yale mavazi yenye thamani. Kwa hiyo ni namna gani tunaona kwamba ukitengeneza wewe mwenyewe ni wa thamani, ndio maana aliweza kutengeneza hivyo vitu vya thamani. Kwa hiyo ukijipa thamani wewe mwenyewe, usijidharau mwenyewe, na neno pia litakusaidia ili uweze kusimama kwenye nafasi yako, uwe mwanamke shujaa. Jinsi neno ambavyo linakutakasa, mabaya yote yanaondoka, unazidi kutengenezwa, unazidi kuwa shujaa zaidi katika neno na unakuwa shujaa wa vita. Kwa hiyo chochote kinachotokea, yani wewe unakuwa ni shujaa. Na pia tunajifunza mengi kwa mwanamke huyu ambaye ni shujaa aliyeanzishwa. Hata sisi tulioneemiwa tunaweza tukaishi namna hii. Sisi ambao tayari tumeneemiwa tunaweza tukaishi namna hii kwa picha hii ya mwanamke ambaye ameanzishwa. Kwa hiyo jamani, mimi kwa siku ya leo niishie hapa. Nadhani nashukuru sana kwa wote ambao mmenisikiliza. Utukufu kwa Loba. Asanteni.